Wanasubiri rebound isinge Yanga wasingesawazisha.
Okay, sawa. Tuende sasa kwenye mchezo jinsi ulivyokuwa kwako Nasir Alfan. Tumepata mtazamo wa Anwar Binde. Kipi ambacho kimekufurahisha kutoka kwa Wagosi wa Kaya katika mchezo wa leo? Tuanzie kwanza kwa Wagosi wa Kaya.
Waliingia uwanjani kwa dhamira moja tu ya kucheza football. Na ndio kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Juma Mgunda. Sio aina ya coach ambaye ikija swala ya hizi mechi kubwa labda ataelekeza wachezaji wake kwamba nyinyi bakini tu nyuma, hatuwawezi kupishana nao na design kama hiyo.
Yeah.
Ni nzuri ikitokea situation kama hii ambapo labda wanaweza kutai magoli na timu ambayo wanakutana nayo, lakini saa nyingine inakuwa ina backfire. Kama wachezaji wako wanakuwa na siku mbaya uwanjani, unaweza kujikuta unaondoka na rundo la magoli. Leo imekuwa nzuri kwake na utasifu zaidi goli ambalo walipata, goli la kwanza limewapa confidence ya kutosha. Na kitu chingine ambacho utamsifu Mgunda ni kama alijua kwamba Nabi inawezekana leo akaingia tena na back 3. Kwa mechi za hivi karibuni Yanga amekuwa anatumia sana hiyo system. Mechi dhidi ya Simba ya nusu finali Yanga alitumia back 3, mechi dhidi ya Mbeya City walitumia back 3, leo pia ametumia na back 3. Na kwa mara nyingi Coast kwa siku za hivi karibuni tumezoea kucheza na system ya 442, lakini leo akaja na 4-3-3, kwa maana kwamba hata kama Young Africans watajaribu kufanya build up kuanzia nyuma, ana washambuliaji watatu tayari ambao wanaweza wakafanya marking au walinzi watatu wa mbele, ama kwenye eneo la kiungo kama Yanga anakuwa labda na viungo watano, nani Coast tayari wanakuwa na wao pia wana viungo watatu, kulinganisha labda na angeamua kwenda na system ya 442 angekuwa na viungo wawili tu peke yake, kungekuwa kuna overload kubwa sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo utasifu hata tactical unasema tactical change ambayo ameifanya Juma Mgunda.
Yeah.
Lakini vile vile kama unatumia 4-3-3 kwa timu ambayo unatumia back 3, haswa kama una wachezaji wengi ambao kiuhalisia wale watatu wa mbele ni mawinga, maana yake utakuwa unashambulia zaidi pembeni, na kama mawinga kwa timu pinzani kama hawa track back vizuri, kuna mianya mingi ambayo utakuwa unapata kuitumia kama wachezaji wako wanakuwa wafanisi, wanaweza kupata magoli, na kitu ambacho Coast kimewanufaisha sana. Magoli yao yote yametokea maeneo ya pembeni ya uwanja, na ukiangalia kiuhalisia Mbaraka Hamza, Vincent Aboubakar na SOPU, hakuna mshambuliaji yule wa katikati. Unaweza ukaenda na 4-3-3 lakini ukawa na wale washambuliaji wa katikati, kwa maana watakuwa wanakuja naro zaidi. Lakini kama una washambuliaji ambao ni watatu lakini wanaweza kwenda kwenye byline zile, utakuwa unawalazimisha kwanza wale back 3 ya timu pinzani kustretch sana, ama ma wing back warudi sana, lakini kama hawatarudi ndio utawadhibu kama jinsi ambavyo Coast ameadhibu Yanga kwenye magoli matatu.
Yanga ubora wao ulikuwa wapi hii leo na udhaifu wao ulikuwa wapi?
Nafikiri udhaifu mkubwa sana kwa Yanga ni kwenye mawingback wao. Kwenye system ya back 3, kama mawingback wanakuwa hawatake responsibility ambazo wanatakiwa kuzitake, lazima kuna madhaifu makubwa sana wataonyesha. Yaani wale mawinga wawili wana play part kubwa sana kwenye either uwe na game nzuri ama uwe na game mbaya. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Juma, ndio maana utaona leo hata Nabi akaona bora sasa nimtoe nimuingize Kibwana, kwa maana kwamba walikuwa wanaonekana kwenye ulinzi hawasaidii sana. Ndio hivyo hivyo pia kwa Faridi. Kwa hiyo kuanzia kwa wale mawingback wao wawili kidogo walikuwa wanaonekana kuna baadhi ya responsibility hawazichukui vizuri.
Yeah.
Lakini moja ya ubora ambao wamekuwa nao, nafikiri wale wachezaji wao wa katikati ya uwanja, hakuna mtu ambaye ameangalia game ya leo alafu asilikumbuke jina la Abubakar Sure Boy. Amecheza game nzuri sana.
Yeah, ndio.
Kama unapenda kuangalia football, nafikiri utapenda pia kumwangalia Abubakar Sure Boy jinsi ambavyo anacheza. Magoli nafikiri kama sio magoli matatu basi ni magoli mawili yametoka mguuni mwa Abubakar Sure Boy. Goli la kwanza, angalia pasi ambayo ameipiga kuelekea kwa Heritier Makambo. Ni mpira mrefu, licha kwamba anacheza na Sure Boy lakini bado unaona anacheza na nani huyu Aucho, lakini bado anajiona kwamba mimi pia kuna responsibility nazitakiwa nizichukue, licha kwamba Aucho ni mchezaji mkubwa, lakini hataki kucheza ile kawaida, bado anatake responsibility kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo pasi ambazo alikuwa anazipiga. Lakini hata goli la pili ni mpira mrefu yeye ndo ambao umeupiga hadi ukaenda kwa Joseph Ziwa, first ball yake ikaenda kudondoka kwa Makambo akafunga goli zuri. Kwa hiyo katikati ya uwanja Yanga alikuwa na mchezo mzuri sana, haswa Sure Boy.
Mimi niongezee hapo kwa Sure Boy.
Okay.
Ukimfuatilia vizuri kuna kitu fulani amekiongeza sana na amekipunguza kwa kiasi kikubwa ambacho labda kilikuwa kinamfanya aonekane wa kawaida.
Sure Boy sasa hivi anapiga pasi za kwenda mbele, haogopi kuriski kupiga pasi katikati ya miguu ya watu, na pasi zake nyingi zinakuwa zikifika.
Yeah.
Kwa hiyo ile unakuta inaondoa watu wengi katika mchezo mpaka unapofikia. Anampigia pasi nyingi sana Mayele, unajua. Anampigia pasi nyingi sana Faisali ambaye akitani tu anamuona Juma, anamuona Winga, inakuwa rahisi sana kwake.
Yeah.
Na ukimwangalia jinsi anavyocheza, unaweza kuona mpira la kazi rahisi sana anachokifanya Sure Boy. Lakini ni kazi ngumu sana kucheza kama Sure Boy, na ndio maana watu wengi unakuta anashindwa. Sasa unakuwa na Sure Boy ambaye anacheza simple football kwa sasa, na unakuwa na Aucho ambao wote ni type moja, unakuta katikati pametulia, lakini huwezi kumtoa Victor Akpan leo pale katikati. Pia alipatuliza vizuri sana, alikuwa hapotezi, ana confidence, anakaa na mpira na anawapanga wachezaji wake. Kwa hiyo ule usini alionao umewabeba sana leo Coastal Union na kuwatuliza vijana waweze kurudi mchezoni na kufanya hicho alichokifanya. Kwa hiyo unaweza kuona hata hizi tetesi za usajili amevuma sana kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Victor Akpan, hichi ambacho amekionyesha leo ndio kinafanya mambo mengine yote yatokee, kwa sababu kuna watu labda walikuwa wanahisi ni bahati mbaya. Mimi nilishamuongeleaga hapa nikasema kabisa mwanzo wa msimu mechi ilikuwa na Simba ya 0-0, nikasema huyu sidhani kama msimu ujao atabaki Coast, na sasa hivi naona kinaonekana na leo ameprove pia.
Yeah.
Kwa hiyo game nzuri na Aucho na Akpan leo katikati pale wametuonyesha kitu kizuri, ukiongeza Sure Boy.
Hebu tumzungumzie kidogo Heritier Makambo. Mechi na Mtibwa Sugar, pasi na shaka
Alifunga mechi na Mbeya City.
ilikuwa na mechi na Mbeya City.
Yeah.
Yes, lakini mechi ya leo pia ametokea benchi
Bench. Yeah.
na ameonyesha
Ndio.
Goli moja na assist moja.
thamani yake.
Assist moja. Mchango wa goli mbili.
Kipi unazungumza kwa juu ya Makambo? Manake tunaona sasa usajili unaoendelea katika eneo la ushambuliaji, yupo Makambo, Mayele, yupo na Kambole.
Kambole. Kwa Makambo
Manake hapa katikati kwa kuna tetesi, japo Yanga viongozi hawajathibitisha kwamba watamwacha, lakini unajua ukipita katika viunga, sisi kama kazi yetu, bwana Makambo inawezekana kaelekea Singida Big Star ABCD nyingi sana. Wewe unasemaje? Aendelee kuaminiwa ama ndio vile tena?
mimi nachoona kwa Makambo ni anampa option zaidi Nabi, na hasa system yake ya mshambuliaji mmoja ikiwa haifanyi kazi.
Okay. Nimefeli.
Akiingiza washambuliaji wawili unaona kabisa kuna muda Mayele anapumua, lakini anaweza kuhold mpira, anaweza kwenda kunodi mipira hewani, kwenda kuchoma mpira hewani na kukaa nayo, na anaweza kuchezesha timu kwa maana ya kukaa na mpira na kuachia kwa viungo waweze kupiga kwa mtu ambaye anakimbia kwenye space na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ukiangalia kwa sasa hivi kidogo Makambo confidence imeongezeka, na ukiangalia mashindano haya yeye ndio mfungaji bora kwa Yanga mashindano ya FA.
Yeah.
Kwa hiyo bado ana kitu kwa Yanga, anaweza akawa ofa, lakini bado wana Yanga wana demand kikubwa, kwa sababu expectation kwa Makambo zilikuwa kubwa kuliko hata kwa Mayele. Kikumbuka usajili wa Makambo ndo watu walikuwa wanampa priority kufanya vizuri, na Mayele alikuja kama backup ya Makambo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo ni uamuzi wa Yanga kuona hicho anachokifanya, kama atakiendeleza anaweza kawa msaada, lakini tunakoenda huko kimataifa, Yanga, Simba, Geita na nani wanahitaji quality zaidi ya hiki ambacho wanacho, kwa sababu tunaona watu wakija hapa, tunaona jinsi gani wanavyocheza. Kwa hiyo kama kuwa na backup plan, Makambo yuko vizuri, lakini kumtegemea moja kwa moja Makambo kwangu mimi naona bado hawezi kudeliver kile ambacho wana Yanga wanakitegemea.
Nasri, wewe unasemaje?
Heritier mshambuliaji mzuri ambaye wala huwezi kuwa na wasiwasi naye, kwa maana kwamba alishawahi kuja hapa na akatuonyesha nini ambacho anaweza akakifanya
Tena katika ile Yanga ambayo ilikuwa hali jojo kweli kweli.
ya kawaida sana. Yes. Mshambuliaji yoyote kama hapati game time ya kutosha uwanjani, lazima confidence yake itaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mshambuliaji yoyote ambaye unaweza ukampata alafu akakaa bench muda mrefu alafu akawa anafanya pia vizuri kwa maana ya kufunga magoli. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa alikuwa anakosa game time uwanjani. Kuna kipindi hadi watu wakamsahau kabisa. Lakini hapa mwisho mwisho kuna mechi ambazo hadi amepata kuanza, mfano mechi ya Mbeya City ameanza kabisa. Kwa hiyo mshambuliaji kama unampa hata ile time ya kwamba wewe ndio utaanza mechi ya leo, kwa kiasi kikubwa na yeye anaweza akajiona kumbe na mimi nipo sehemu ya timu. Kwa hiyo confidence inaweza ikawa inarudi. Na aina ya magoli ambayo anafunga unaona kabisa ni mshambuliaji wa daraja gani. Mfano goli ambalo amelifunga leo, technique yake ni ngumu sana. Ule goli ambao amefunga wala hakutaka kuseti ule mpira.
Ni baada tu ya first ball kudondoka, moja kwa moja akauconnect ule mpira golini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua maeneo kama yale nini ambacho anatakiwa kufanya, na ashafanya yale mambo kwa muda mrefu. Kitu ambacho naamini kilikuwa kinamsumbua kwa muda mrefu, kwanza ni hiyo moja, kukosa game time, lakini cha pili safari yake kuondoka Young Africans kwenda Horoya haikuwa nzuri. Kwa muda mrefu alikaa nje ya uwanja, hakuwa anapata ile game time ya kutosha.
Alafu tena akirudi huku tena unakaa.
Yes, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ile match fitness yake ikawa inapungua. Kwa hiyo alikuwa anahitaji muda kidogo kurudi kwenye ubora wake, lakini naamini kama anakuwa kwenye ubora wake ni mshambuliaji wa level ya juu sana kwenye ligi yetu hapa.
Sawa. Asante sana. Sasa haya mashindano yamehitimika na bingwa tayari ni Yanga, lakini kuna tuzo pia ambazo zinawaniwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, na Abduli Sopu yeye, Faisal Salum pamoja na Feston Mayele wanawania tuzo ya mchezaji bora wa kombe la shirikisho.
Yeah.
Nikianza kwako rais wa takwimu, kwako nani ambaye anastahili kuondoka na mchezaji bora?
Ukiangalia kwa numbers na vitu ambavyo amevifanya Sopu msimu huu katika timu yake na aina ya timu ambayo anayo kufika fainali kwa timu kama Coast, na angalia magoli 9 na ndio mfungaji bora, na angalia jinsi anavyojitoa kwenye timu.
Numbers mabao 9. Yes. Yeah.
Huwezi ukamrule out pia Faisal mchango wake kwenye timu, lakini Mayele ana goli 2, Makambo ana goli 3, goli 4.
Shortlist ya Faisal, Mayele na Sopu peke yake.
Makambo hayupo. Mimi naondoka na Sopu.
Unasemaje Nasri?
Sopu magoli 9, na hata ukiachana na hayo magoli, mchango wake kuifikisha hapa Coast ilikuwa ni mkubwa sana.
Yeah.
Ni hat-trick yake ya pili kwenye hizi tournament anafunga leo. Kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, yeye ndo ambaye alipiga penalty ya ushindi ya kuipeleka Coastal Union hatua ya nusu finali. Kwenye mechi dhidi ya Azam alikuwa na mchango mkubwa sana kuhakikisha Coast wanafika finali. Kwenye finali leo kwa kiasi kikubwa ndio mchezaji ambaye ameifanya finali ya leo kuwa na msisimko na kuwa finali ambayo itakumbukwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo obvious kwangu mimi pia nitaenda na Sopu.
Yeah, Makambo amefunga bao lake la 4.
Yes.
Yeah.
Yes.
Na ndo mfungaji bora wa Yanga.
Na mimi nitashangaa sana hii tuzo ikienda kwa Feitoto au Mayele.
Kwa nini?
Anayestahili tuzo ni Abdul Sopu.
Sasa unaipangia kamati.
Sipangii, huo ni mtazamo wangu. Na hata maoni ametoa Nasri hapa, na wewe pia umetoa maoni yako, lakini mimi huwa sipindishi pindishi.
Yeah. Kusema kweli
Yaani bila kupepesa.
itakuwa yani hakuna lugha ambayo itakuwa inaeleweka.
Yaani huwezi itaeleweka ukisema
Yaani kusema kwamba tumemnyima hii tuzo Sopu, tumempa mchezaji mwingine kwa vigezo gani?
kwa vigezo vipi? Kwa vigezo gani?
Sopu ana deserve hii.
Ana deserve bana.
No doubt.
Mbona kama una mashaka hivi au unajua kinachoendelea?
Sina. Sio najua kinachoendelea.
Maana nyie, maana yeye inawezekana maana uko karibu karibu na wajumbe jumbe hawa kina Charles Abel.
Yaani nawaza ni hapana. Yaani ukimwangalia hapa Sopu tumemwanalyze kwa magoli na mchango wake kwenye timu kufika finali. Sawa. Lakini ukija upande wa pili wa ligi kuu kuna mchezaji ambaye tumemwanalyze hivyo na hayupo hata kwenye short list. Ndio hicho ambacho mimi kinaniingia katikati ya
At least kuna vitu unaweza kuzungumza kuliko huku. Yaani huku inaonekana ipo wazi sana.
iko wazi.
Yeah.
Ya huku yako ipo wazi.
Sawa. Tuendelee.
Mbona kama
We wafamasiana na Sopu nini wewe?
Watali.
afu, vipi?
Wewe unamnyimaje tuzo Sopu?
Sopu na kuwekea hapa na Mpole, unaondoka na nani msimu huu?
Kwenye mashindano ya Azam Federation nani ka perform?
Tanzania nzima.
Sasa si Tanzania nzima ushazungumza hivyo. Sisi tunazungumzia Azam Sport Federation.
Naondoka na Sopu.
Ligi zote za TFF unaondoka na nani?
Sopu.
Sopu, wewe.
Mimi siwezi
Tuendelee.
Wewe yani usiweke Mpole na Sopu, wote wameperform vizuri msimu huu.
Ndio hicho ambacho nakiongea mimi.
Wewe mweke Yusufu Mhilu huko, kina nani nani waweke hao.
Kwa nini usiweke watu ambao hawajaperform, tuweke watu ambao wanaendana kimizani.
Yani huyu ameperform kwenye ligi kuu, anastahili kivyake yani.
Nani?
Sopu ameperform vizuri pia kwenye
Okay, kati ya Mayele na Makambo nani ameperform kwenye Azam Sports Federation Cup?
yani Makambo amefunga ila hajaperform vizuri.
Okay.
Kuna kufunga na ile performance unasema wow.
Sawa.
Mayele ameperform pia kwenye FA.
Japo hajafunga leo. Kwa sababu leo ukiniambia kwamba Mayele hajaperform utakuwa mtu wa ajabu. Ila Mayele hajafunga tu leo. Viatu vilikuwa vizito.
Sawa.
Ametoa assist ile. Si ndio?
Ile sio assist.
Kila amepambana.
Mkonyo tu, hiyo inaitwa mkonyo wa goli.
Ile
Oh, mtafutie ile sio assist.
Naam, asante sana Tanzania, asante sana wasikilizaji.